Dawa imeachiwa. Kwa usilete mfumo wako ukafanya huo ndio mfumo wako, hakuna. Au kaeka siku fulani, hakuna. Lakini waweza kuuliza zile siku tatu, alafu akasema almuslimuna ala shuruti.
Lakini kuwa kundi pia ni aya ya Qur'an tumetoka kuitamka, waltakum minkum umma, liwepo kundi katika nyinyi. Sasa unashangaa kuwa na kundi wakati Qur'an imezungumza habari ya kundi, akhui, au haipitiwi Qur'ani? Yaani unashangaa kwani kundi ni watu kuanzia wangapi? Katika lugha ya Kiarabu kundi ni watu kuanzia wangapi? Watatu ndio kundi. Katika lugha nyingine kundi ni kuanzia watu wawili, lakini kwa Kiarabu kuna mufrad, kuna muthanna na jamu. Na jamu inaanzia watu watatu. Kwa hiyo mkiwa jamu kuanzia watatu na mtoke mkalinganie, anayokataza ni nani? Nasi ya Qur'ani hiyo hapo, litoke kundi katika nyinyi. Kuna ajabu gani hapo sasa? Kwa ibada ya ulinganizi ni ghairu muqayyad, haijafungwa, asifunge mtu. Lakini mbona sometime unajipa siku kadhaa wa kadha. Almuslimuna ala shurutihim.
Kalia watu wazushi, waongo, watu wa bid'a. Tayari umekwenda vizuri na pale ilikuwa ndio ushaliharibu pote lote. Sababu kama dawa ni mutlaka, na ndio hivyo wanavyosema ahlul ilm, mtu anafanya kwa kadiri ya istitaa. Mweza toka mmoja mkawa wawili, siku mmepanga, siku mbili mwenda hivi mkarudi, biqadri al-istitaa wa dhuruf. Msiqaidi mfumo au masiku fulani. Yani aliwajibia vizuri wale mabwana, lakini sasa alipoona hapa inshamaliza matablighi, haweza uliza ile siku tatu, almuslimuna ala shuruti.